Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa The Top Stories, karibu sana katika sehemu yetu hii nzuri kabisa ya simulizi na mikasa, na leo tunaendelea na sehemu yetu ya 6 ya Najuta Kujiunga na Freemason, ambayo sehemu hii au story hii imeandikwa na mwandishi Kaka Kenny Simba Mpole ambaye anapatikana kwa nambari za simu ni 0714 81 27 86, ambaye anaishi jijini Dar es Salaam. Lakini pia stori hii imeweza kutangazwa na mtangazaji wako anaitwa Dimtei, na niseme karibu sana, lakini pia niseme samahani sana kwa wapenzi ambao mnafuatilia story hii kwa kuweza kuwacheleweshea kuleta sehemu ya 6. Niseme samahani sana, na kila baada ya siku mbili basi nawaahidi kuwaletea mwendelezo wa story hii. Kumbuka ni kila baada ya siku mbili, basi ukisoma leo ujue ukikaa kesho, kesho kutwa nitakuwa nimekuwekea mwendelezo unaofuata. Basi naomba moja kwa moja tuendelee katika sehemu yetu hii ya 6, na tunakwenda kuendelea pale pale ambapo tuliishia katika sehemu yetu ya 5. Hatimaye ikawa ni siku ya Jumapili, siku ambayo kila nikikumbuka machozi hayakawii kunitoka. Usingizi wangu ulitoweka ghafla baada ya simu yangu kuita. Nilipokea bila kuangalia namba wala jina la mpigaji. Ilisikika ikisema hivi: "Halo, mimi ni Tekla, na kuhabarisha kabla jua halijazama, Freemason watamchukua mama yako kama walivyomchukua mie." Mpenzi mtazamaji, ukumbuke Tekla ndiye aliyekuwa mpenzi wake na aliamua yeye mwenyewe kwa kumtoa kafara ndani ya Freemason, lakini leo alipigiwa simu na Tekla ambaye ikiwa ni marehemu duniani, tukitambua kuwa ni marehemu, lakini alichukuliwa na Freemason kimazingira. Basi kabla sijajibu simu ikakata. Nilishusha pumzi nzito huku nikizongwa na maswali lukuki kichwani mwangu. Tekla, si tulimzika? Iweje leo anipigie simu na kujitambulisha kuwa yeye ni Tekla? Nilijiuliza maswali mengi yasiyo na msaada. Mwisho nikaamua kuipiga ile namba ambayo mpigaji alitambulisha kwangu kuwa yeye ni Tekla. Ilisikika tu ikisema, namba ya mteja unayempigia inatumika, tafadhali subiri. Nilisubiri kwa dakika zisizopungua 3, kisha nikapiga tena. Ndipo nilipokata tamaa na hofu ikanizidi. Mteja ulimpigia kwa sasa hapatikani, tafadhali jaribu tena baadaye. Da, sio siri, nilichanganyikiwa. Akili yangu ilihama kabisa na kunifanya nitopee kwenye msitu mnene wa mawazo. Ama kweli neno ninge huja mwisho wa tukio. Nilijuta na kujiuliza, kwa nini nimejishusha? Kwa nini nimejihusisha na dhehebu hili la kishirikina? Mpenzi mtazamaji, story inasikitisha sana hii, inahuzunisha mno. Minong'ono ndani ya nafsi yangu haikuisha. Kabla sijang'amua nini cha kufanya, nilipata wazo la kumpigia Sara ambaye alikuwa rafiki wa damu wa marehemu mke wangu Tekla. Ikabidi nimpashe habari hizi. Halo, halo. Akaniambia, hata umejuaje? Maana na mimi ndio nilikuwa nataka nikupigie sasa hivi. Alinieleza Sara, kisha akaendelea kwa kusema, mimi hata sielewi. Dakika chache zilizopita kuna simu nimepigiwa na mtu amejitambulisha kuwa yeye ni Tekla. Anasema kwamba mwambie aje kuniokoa, anateseka huku kwenye ulimwengu wa misukule na siku zimebaki chache nife.
moja kwa moja. Ghafla simu ikakatika. Nilipopiga niliambiwa namba haipo, uchunguze namba hiyo na upige tena. Da! Sara, mbona huu mtihani? Sijui nifanye nini, maana na mimi amenipigia. Hivi inawezekana kweli mtu aliyekufa akaishi? Nilimhoji Sara. Katika hali ya kimungu haiwezekani, lakini kishetani inawezekana. Una maana gani kusema hivyo dada? Kwa mfano, kaka alitolewa kafara au alichukuliwa msukule, inawezekana akaishi katika mazingira ya haya haya bila sisi kumuona. Lakini kama Mwenyezi Mungu alichukua roho yake, daima hawezi kuishi, aliniambia Sara. Sasa mi nashangaa kama sisi hatumuoni, simu kapata wapi na hiyo vocha kanunua duka gani? Kwa kweli hapo mimi sijui, ila mimi nina wazo, alijibu Sara, kisha akaeleza. Wazo gani? Niliuliza. Inabidi kesho twende Kariakoo. Kariakoo maji kwa Askofu G anaweza kukusaidia, alishauri dada Sara, ushauri ambao uligoma kabisa kuniingia akilini kwa kuwa askofu aliyemtaja mara kadhaa tulikuwa tunashirikiana naye katika ibada za Kifrimason, na hata nguvu anazotumia kuwaponya wagonjwa ni za Kifrimason. Hapana dada Sara, tatizo langu ni kubwa mno, maana Tekla amenitaarifu kuwa kabla jua halijazama mama yangu mzazi Bi Fatuma ataaga dunia. Nilimweleza juu juu dada Sara, sikutaka kuweka wazi swala la kafara, kwani ningethubutu kumweleza ningejulikana nimetoa siri ya chama. Mpenzi mtazamaji, ukumbuke kwamba Sara alimweleza kwamba twende Kariakoo maji, kumradhi, hii sio Kariakoo maji, hii ni Ubungo maji kwa Askofu G, na Askofu G anayezungumziwa hapa ni Askofu Gwajima. Inasikitisha sana. Basi wewe upo wapi sasa hivi? Nilimuuliza dada Sara. Aliniambia mimi nipo nyumbani kwangu Tabata Kipawa. Kama hutojali usitoke hapo, nisubiri nije nikupeleke Tabata Kinyerezi kwa Pastor Joshua. Pale ni karibu na yeye pia anaweza kukusaidia. Sawa dada, kwa hilo sina neno, baadaye mguu wako ndio mguu wangu, nilimweleza kisha tukaagana. Maisha yangu yote sikuwahi kufikiria kama ipo siku nitawaza kwenda kanisani kuombewa, lakini kwa madhila niliyoyapata kwa kipindi kifupi ilibidi nifanye hivyo. Wakati ningeendelea kusubiri mchana ufike, niliwaza mengi mno pindi nitakapoombewa na mchungaji halafu ibainike kuwa Tekla alichukuliwa msukule na Freemason. Jamii itanielewaje? Si nitahukumiwa jela kwa tuhuma za mauaji? Mwisho nilikata shauri kwa kujiambia nafsini mwangu, liwalo na liwe. Hatimaye jioni nayo haikukawia kufika. Niliondoka nyumbani kwangu kwa siri bila kumweleza chochote Angel Devil. Kisha nikaongoza njia ya kwenda kwa dada Sara kusudi anipeleke kwa mchungaji kama tulivyoahidiana. Je, unahisi ni nini kitaendelea? Imekuwaje baada ya yeye kwenda kanisani, ikiwa tumeona kwamba hata Askofu Gwajima pia ni mmoja kati ya watu ambao wanajihusisha na Freemason? Kidogo hii mpenzi mtazamaji, tusubiri sehemu ya 6 tuweze kujua kitu gani ambacho kitaendelea. Kumradhi, sehemu ya 7 tujue nini ambacho kitaendelea baada ya kwenda kwa mchungaji Anthony Joshua ambaye kanisa lake lipo Tabata Kinyerezi. Usikose kufuatilia mkasa huu hapo Kesho kutwa, kila baada ya siku 2, basi nitakuwa na kuwekea mwendelezo wa mkasa huu. Amdepo Mtei, please na kuomba usubscribe, pia weka comment yako hapo kuhusiana na simulizi hii ili tujue. Kama una swali, una maoni, basi usisite kutuwekea hapo mpenzi mtazamaji. Pia usisahau kulike, kushare na kama nilivyosema kwamba kumradhi sana kwa wote ambao niliwakwaza kwa kuchelewa kuiweka story hii mapema. Niseme tu samahani sana, na kwa hili basi kwa ajili ya kuwaeka karibu wapenzi wangu watazamaji wa The Top Stories, basi nitakuwa kila baada ya siku 2 nitawaekea, tusikose sehemu ya 7.